Kwa shehe hapo hapo. Na mwingine makusudi hapo hapo alipokaa shehe na jamba hapo hapo. Tudhaniane vizuri na tuombeane tupate swala, tuwe waja wema eh? Tusipelekane motoni. Kipindi kigumu kweli kweli hiki. Na muda wenyewe umeisha, tusimame hapo hapo. Tutaendelea kesho. Maswali matatu.
Swali langu mimi shekhe, nataka nifahamu ushirikina kwanza ni kitu gani, ama ushirikina ni nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kimeenea. Yaani ushirikina kama ushirikina ni nini hasa katika mambo ya tiba, kwa sababu watu wanatumia. Sasa hivi mtu akitumia safarani akaandika, mwingine anasema ushirikina, mwingine akitumia nazi anasema ushirikina.
Allah.
Jambo limekuwa linasumbua sana katika watu, linavuruga. Sasa kwa kuwa leo tumepata fursa hii, nataka kujua ni nini kitu hicho, ili watu wajiepushe na ushirikina ambao.
Haya, maalimu Mtulia yeye anauliza ushirikina ni nini? Ushirikina ni ushirikina. Kama vile ukiuliza pesa ni nini? Pesa ni pesa. Lakini maana yake kwa ufupi ni kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mshirika katika ibada. Ni kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala mshirika katika na ibada. Ibada ni mlango mpana sana. Kwa hiyo kitu chochote kile kilichokuwa ibada ukakifanya kwa aliyekuwa si Allah, umefanya nini hapo? Umemshirikisha. Kitu chochote kilichokuwa ni ibada, kwa mfano maombi, dua ni ibada. Dua ni nini? Ukimuomba asiyekuwa Allah katika dua zako umefanya nini? Swala ni ibada. Ukiswali kwa ajili ya asiyekuwa Mungu umefanya nini? Si unaeleweka? Kulifanya lolote lililokuwa ibada kwa ajili ya asiyekuwa Allah ni nini? Ushirikina. Sasa hao wanachanganya maelezo, zafarani iwe ushirikina, inaingiaje ushirikina? Sema tu inafaa ama haifai, lakini kwa maana ya ushirikina zafarani haingii, kwa sababu ile sio ibada. Wewe utakuwa umenielewa? Tiba nini? Tiba kama Kiarabu Kiswahili hicho eh? Uganga, zinguo, unanielewa vizuri? Uganga ama zinguo. Tulisema mwaka jana wakakata wa jamaa kipande kikaenea, wasiojua dini wakawa wanapiga piga kelele. Uganga ni ibada, zinguo ni ibada, kwa sababu ibada, amini, uganga maana yake ni kumsaidia mwenzio katika jambo fulani kupitia Allah. Na ndiyo maana katika baadhi ya wanaochuoni wa tauhidi tutole mfano wa dawa. Mtu akiwa anatumia dawa akaiamini ile dawa yenyewe kama dawa, ni sehemu katika ushirikina. Akiiamini ile dawa kama dawa ni sehemu katika nini? Ila weke masha Allah, hii dawa nzuri sana kama Mwenyezi Mungu atataka. Umeiona hapo eh? Ni dawa nzuri sana kama Allah atataka au atajaalia. Ina maana katika dawa pia tunahitaji uingie mkono wa Allah. Kwa hiyo hata unapotumia Panado, Mwenyezi Mungu akitia mkono wake kichwa kinapoa. Kama hajatia mkono wake utakunywa Panado 9,000, kichwa kitagonga vile vile. Lakini ile dawa yenyewe ukiiona ndiyo kun fayakunu, haihitaji kitu kingine, huo ushirikina. Sijui unanielewa baba? Kwa hiyo kama tiba mnawafanyia watu, wafanyieni hizo tiba mkiamini kwamba mnafanya kwa kutaraji msaada wa nani?
Msaada wa nani? Kwa wale wanaosoma soma, kuna vitu tunaita tawasuli, tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia hivyo, kama vile kusoma Qur'ani, nyiradi, swala za Mtume. Mwenyezi Mungu apokee dua zetu kwa hivi. Ile inaitwa nini? Tawasuli. Si unaeleweka? Na maswahaba walikuwa wakifanya sana hizo zinguo. Tuliwahi kusema mara moja, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaambia masahaba, naomba nileteeni mifumo ya zinguo zenu. Sasa hili neno zinguo la Kiswahili nyumbani, kwenye Kiarabu ni nini? Ruqya. Anafanya ruqya, kaongea Kiarabu tu, kwa Kiswahili nini? Zinguo. Ndio zile zile wanazofanya babu zetu. Nyinyi mnanielewa? Kwa hiyo tiba sio shida. Mtume aliwaambiaje? Naomba nileteeni mifumo ya zinguo zenu nikague. Zile ambazo mifumo inaenda vizuri nitatia tiki, wale wanaokosea nitasema wewe unakosea. Na tusimhukumu kila anayefanya tiba anafanya nini? Ushirki. Shirki ni kitu maalumu. Si unanielewa? Swali lingine au yameeleweka? Naam baba.
Asante, nilikuwa niongezee swali la shekhe hapo.
Unaongezea kumjibu, sio?
Kumuuliza swali.
Basi uongezee, unaongeza lako. Yeye kashaelewa.
Kuna kitu nimekisikia talasimu.
Nini?
Sijajua talasimu. Mambo ya talasimu sijajua imekaje katika sheria. Katika
Wewe unajua talasimu ni nini?
niliposikia ni dawa ambayo inatumika kuficha mtu.
Ulivyosikia. Nyinyi nyote mnavyoelewa talasimu ndio vile.
Swali la pili pia.
Ili basi tena.
Naongeza bado maswali mawili sasa. Samahani. Maswali mawili. La pili katika kuna faida niligaia hapa asubuhi dakika yule kuna mswaki wa Dukhani, basi Dukhani faida yake sijaelewa vizuri.
Soma tu baada ya salati al-fajr surati ad-Dukhan siku ya Ijumaa. Tara ajaban. Ndugu yetu alichouliza la kwanza, nini hukumu ya sheria ya talasimu? Talasimu tutaieleza hapa katika sura mbili. Kuna talasimu kwa maana kartasi ama ngozi ama jani linaandikwa maneno maalumu kwa lengo la tiba ama kinga. Ili talasimu aina ya kwanza linaandikwa maneno maalumu kwa ajili ya nini? Tiba ama. Imekuja katika Sahihul Bukhari, pia angalia katika Aqidatu Sunna. Yule mama aliyekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa analalamika mtoto wake anaweweseka weweseka usiku. Lugha ya kuweweseka mtajua nye? Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba, muandikie hii aweke chini ya mto. Ilikuwa Ayatul Kursi, ipo katika Bukhari na Muslim, imeelezwa maelezo mapana katika Aqidatu Sunna. Muandikie, atamwekea mtoto wake chini ya nini? Mto. Umenifahamu bwana? Pili, ipo talasimu inaandikwa kwa maana ya dawa, ima kunywa, ima kupaka. Hii talasimu dawa Ili ya mwanzo talasimu nini? Kinga, ambayo nimesema imeelezwa, ipo katika hadithi Sahihul Bukhari na Muslim, na inapatikana maelezo mapana katika kitabu Aqidatu Sunna na vitabu vingi. Mimi ninataja kidogo kidogo tu. Lakini talasimu dawa, Qur'ani ilichokisema, wanzalna minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Sasa kilichobaki ni jitihada za wanawachuoni.
Tumeteremsha kupitia Qur'ani aya ambazo ni poza, ni tiba na ni rehema kwa waumini. Qur'ani imesema hivyo, imeelekeza tiba ukifanyaje? Ha? Aya hiyo nakuulizeni, imeelekeza hiyo aya ambayo ni poza, ni tiba, imeelekeza Qur'ani unafanyaje? Unapasua, unatafuna kama bigijia, unafanyaje? Imetaja. Lakini Qur'ani nini? Shifa, si ndio hivi eh? Kanuni ya sheria mnasemaje? Tarkul istifsali fi hikayati lhali ma wujudi lihtimali yunazzalu manzilata alumumi fi lmaqali wa yahsunu bihi alistidlalu. Inapokuja maelekezo alafu maelekezo yale haikuna mahala yamedadavuliwa namna, basi maana yake inachukua nafasi ya umumu, ina maana aina zote. Kumsomea mtu shifa, kwa sababu min alquran, kuandika shifa, si umenielewa? Kwa sababu Qur'ani haikusema hiyo shifa ukifanya nini, sinaeleweka sijui. Ni tarku listifsali fi hikayati lhali ma wujudi lihtimali yunazzalu manzilata alumumi fi lmaqali wa yahsunu bihi listidlalu. Kubwa ni sharia, lakini hii ni kauli ya baadhi ya watu, kwa sababu wanaochuoni wamehtilafiana. Wengine wanasema inafaa na wengine wanasema haifai. Sio jambo la gogoro tugombane, kwa sababu ni masala khilafia, na kanuni ya sheria la yunkaru lmukhtalafu fihi wa innama yunkaru lmujmau alaihi. Kwa hiyo talasimu kama talasimu, dawa, kinga haina mshikeli, lakini ndani yake kuna nini? Ikhtilafu. Na muda hautoshi sasa tuanze kueleza zile niqat. Si jambo la kugombana. Shida yetu sisi tunapiga mguu mmoja, huu mguu mwingine umekuwa kaa jogoo. Yani katika sharia kwa mfano kuna masala, kuna kauli ina fatwa zaidi. Kwa mfano kutayamamu, Kuna wanaosema kutayamamu ni uso na mikononi mwisho kwenye viganja, si ndio? Mwisho humo. Wengine wanasema mpaka kwenye mirfaki kama maji. Ikhtilafu sio ikhtilafu, wewe umeelewa ya kwako tu, lazima tufike huku. Wengine wamesoma mwisho hapa kwa sababu ya ishtiraki ya neno yadu. Umenielewa bwana? Haya, natosha. Dakika tatu hizi nimpe mwanangu asalimie. Hawa mashehe wakija kija walau dakika tatu tu mjomba. Huyu ni mwanasheria. Sasa akaja darasani kwa sababu mie mjomba wake, mwalimu wake, lakini yeye shehe ana degree mbili za sheria huyo. Mimi mbugila mbugila tu. Salimia kidogo, kama una neno tufundishe basi tufanye dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimekuja kuhudhuria darasa nikiwa ni mmoja katika wanafunzi. Pamoja na yote aliyoyazungumza mjomba wangu, lakini yeye mimi ni mwalimu wangu.
Lakini huwa nafuatilia kwa njia ya mtandao. Leo nikaona haitoshi, nikaamua nije moja kwa moja. Kwa hiyo sitokuwa na la kusema zaidi ya kusema hili ambalo mimi nimelisema kwa vitendo. Imekuwa ni desturi na kawaida kwetu sisi vijana, hususan kwenye suala zima la taaluma, tuna tabia ya kutokuthamini na kuthaminiana, lakini pia tuna tabia ya kufuta kama tulivyokuwa tunafuta zile sura, historia yetu, masdari zetu, mambai yetu na asli zetu. Na hususan ikiwa mtu amejiona kwamba amefika level fulani, daraja fulani la kiilmu, kataa kabisa kujinasibisha na kule ambako yeye ndio asli yake, ndio masdari yake na ndio walezi wake waliosababisha yeye kufikia hapo. Huwa tuna tabia ya kufuta historia. Kwa hiyo nasaha zangu ni hili ambalo mimi nimelifanya kwa vitendo. Siwe na tabia hiyo. Hawa ni mashehe zetu, tuendelee kushiriki katika darsa zao, hata kama eti wao wanasema wana digrii mbili, bado hawa ni nani? Ni walimu zetu. Mwisho nizungumze kwa fani na shughuli ambazo tunazozifanya, basi sisi jukumu letu ni kulinda heshima zenu mashekhe zetu, na pale ambapo itakapokuwa heshima zenu zinavunjwa, basi ni wajibu wetu sisi kuweza kutetea na kuwawajibisha wale ambao wameamua kuzivunja hizo heshima zenu. Kwa hiyo niombe tu ruhusa kwa taaluma na fani tulizokuwa nazo, tuwe tunashughulika sisi na hao ambao kwa makusudi wanakusudia kuvunja heshima zenu, ili mradi tuendelee kupata faida na darsa na elimu zenu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maana hii sasa nataka kuleta kama Jibrilu kwa mtume baada ya kupigwa Taif. Tunasemaje, tuwafanyeje wale? Ndio anataka kuleta huo. Yaani kwa sababu inawezekana kuna watu wanavunja heshima na wao kwa sababu ni wanasheria watumie fani yao. Jamani, ni wakili huyu Niliwahi kusema mimi nao machawa wa kutosha kila nyanja. Yaani anakusudia, anaomba kibali tena mbele za watu, mturuhusu kwa sababu we mjomba wangu, shehe wangu, kama kuna mtu anavunja adabu tumnyoshe, yani apelekwe kwa Pilato mahakamani. Mjomba, mimi nitoe ruhusa hiyo? Mbona na mimi nasikia raha ninapotukanwa? Wallahi napenda kweli kweli, kwa sababu wewe ni kwa kuwa ni msomi, watu wakikutukana wanaandaa mpango wa kukupokea dhambi siku ya Kiyama. Nyinyi mnaelewa vile watu wanavyokutukana tukana ni mpango madhubuti wa kukupunguzia dhambi siku ya Kiyama. Watatutoa mrifu, tutaenda peponi, watatupokea madhambi hawa. Kwa hivyo kututukana tukana hivi inanoga, iendelee, waendelee kutukana, wala wasipelekwe kwa Pilato. Ikizidi tutasema huyu kidogo anyoshwe, kwa sababu mpo wengi na mimi nina wengi watu kabila hii, mie nao wanafika 12 hao mawakili nao kama 12. Kwa hiyo inshallah hayo wasameni, wasameni. Sisi wenyewe si tunataka kusamehewa kwa Mungu.
Ukiwaburuza buruza hao kwa pelato hawa itakuwa shida. Wanafamilia akifungwa mmoja inakufa, wanakufa watu 100 njaa. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal azizul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman fahma nabiyina fasahata almursalina wa ibarata almuttaqin wa ilhama malaikatika almuqarrabin wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi. Kesho darsa ipo, msishtuke, ila tutamaliza mapema. Kesho darsa ipo, ila tutamaliza mapema zaidi kwa sababu nimekwepa kwepa, lakini kesho nimeshindwa na kipindi cha Busati la Mtoro, lakini nilitamani mwaka huu nipumzike, maana nimekwepa siku mbili nilizopangiwa zote nimekwepa, lakini sasa hii tena sina jinsi. Kwa hiyo kesho nitakuwa Busati la Mtoro, tutamaliza mapema kwa sababu nyote mnajua foleni za mjini hapa, tupate kuwahi kwenda kupambana nazo. Kwa hiyo inshallah, na wale mataikipa wangu watakuwa wananishtua. Bahati nzuri spidi imepungua kidogo kwa sababu ya kifua. Kwa hiyo itakuwa inshallah ili saa 8 kamili tufunge tukimbizane na barabara.